Mchekeshaji Idriss Sultan kwa mara nyingine tena amejikuta kwenye conversation huku mtandaoni kuhusiana na pesa ambazo alizishinda mwaka 2014 kwenye Big Brother Africa, zaidi ya makaribia milioni 500 ambayo jamaa aliibuka nayo kama mshindi, na haikuchukua miaka mingi hiyo pesa yote ikaisha. So watu wengi wakawa wanamshambulia kwa sababu unakumbuka kipindi hicho baada tu ya kutoka Big Brother alirudi Tanzania na kuingia kwenye mahusiano na Wema Sepetu. So wakawa wanafikiri kwamba Wema ndiye ambaye amemfilisi jamaa. Yaani zile pesa zote Wema kazitumia mpaka Idriss Sultan kabaki hana kitu. So kuna hiki kipande cha interview ambacho kinasambaa sasa hivi mtandaoni, na nimeona Billnass, nitakusomea alichokiandika baada ya kuposti. Ni interview ambayo Wema ameifanya na Manara TV.
Hela ya yule kijana, kama watu wanavyonizushia kwamba Wema alichukua ile hela aseme yeye tena, kama Manara TV mtakuwa mko nini, umlete hapa kwenye Manara Hour akwambie wewe Haji, mimi Wema mimi nilishawahi kuchukua hela yake kiasi fulani nikafanyia kitu fulani, aiseme.
Wewe Idriss, hiyo hela ulipeleka wapi? Manake huko mitandaoni na dada wa watu.
Exactly. Yani hicho ni kitu ambacho Haji waga kinanikill, lakini hata yeye mwenyewe waga, kwa sababu like kipindi kile hela ya yule.
So huyo ni Wema Sepetu hapo akisema kwamba yeye hakutumia hela za Idriss ambazo alizishinda kwenye mashindano haya ya Big Brother. So Billnass ameshare kipande hiki kwenye page yake ya Instagram. Unafahamu huyu ni mtani mkubwa sana wa Idriss. Alafu ameandika aseme jamani, aseme kuna maandamano ya hela jamani, ya hiari kujua kijana wetu hela alipeleka wapi. Idriss naye kwenye page yake ya Instagram amefanya hiki kitu kushare huu kama ni mkoba ambao waziri anayekuja kusoma budget kwa mwaka husika huwa anaubeba akienda nao bungeni kuwasilisha masuala ya budget. So Idriss ameuposti, I mean ampost picha, amejiedit hapa, amejiweka yeye akiwa ameshika huu mkoba, alafu ameandika matumizi ya pesa za Big Brother 2015 2016. Alafu kwenye caption ameandika yule kijana. So ananukuu yale maneno ya Wema Sepetu ambayo umeyasikia kwenye hiyo clip, akisema kwamba hela za yule kijana, aseme, aitwe aseme. So anafanya comedy kwa sababu tayari hizi stories za yeye kuwa hizi pesa amempatia Wema Sepetu ama amezitumia kwa Wema Sepetu hazijawahi kuisha mtandaoni. Ni miaka karibia 10 imepita tangu jamaa ashinde Big Brother, lakini bado mpaka leo watu huwa wanamkejeli kumtania kwamba wewe ulifilisiwa na mwanamke, hela zote karibia milioni 500 zimepoteaje kirahisi rahisi hivyo. Comments zaidi ya 1171 kwenye hii post yake, watu wengi wanacheka sana. Nimeona Jaymonde ameandika watu wanavyokunanga kumbe una vifukunywa mwenyewe. Haya, Idriss akamwambia nimerudishwa kuleta maelezo. Rudiva akaandika tena utueleze vizuri, maana hata uligoma kunilipia mwehu wewe, ngoja nitoboe utaisoma. Idriss akamwambia acha basi. Test Chocolate ameandika yani zilidumu ndani ya mwaka mmoja. Idriss akamwambia zilitunzwa. Rosaria ameandika uko na ujinga. Idriss kamwambia ufafanuzi. Frida Amani ameandika ifike hatua. Idriss kamwambia ni wakati sasa. B Dozen mtangazaji kutoka Clouds ameandika situsubiri ripoti ya CAG. Idriss kamwambia naji dhatiti. Salama Jabir amecheka tu, ameweka kama kistika hapa, jamaa akiwa anahesabu dola na nini. So watu wengi wamepita kwenye sehemu ya comments hapa wakicheka kiukweli kutokana na hiki ambacho Idriss amekifanya. Billnass mtani wake anasema kwamba inabidi tuanzishe maandamano ya hiari, atueleze jamaa hela alipeleka wapi. So Wema anasema yeye hakutumia, hakuchukua hizo pesa kama watu ambavyo wanafikiria kuwa yeye ndiye ambaye alishiriki katika kumrudisha jamaa nyuma na kuziteketeza hizo pesa. Una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo? Mimi naitwa Chris Favors. Nikukumbushe kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.
Get in the know, come on and get